Lango la shule ya msingi ya Pentrose katika mtaa wa Kongowea, kaunti ya Mombasa, limegeuzwa na kuwa jaa la taka. Kwa muda mrefu sasa, baadhi ya wakazi wamekuwa wakitupa taka bila kujali athari na uvundo na magonjwa ambayo huenda yakazuka. Kulingana na wenyeji, taka hutupwa hapo na watu wanaofanya kazi chini ya mpango wa kazi mtaani pamoja na wanaokusanya taka kwa kutumia mikokoteni. Baadhi yao wamedai kulalamikia idara husika bila ya mafanikio.
Na hii kazi kwa vijana imekuwa hawa wanaleta takataka hapa mpaka inakuwa kuna watu wa kuzoa taka mtaani au kitembea tembea. Wengine wanakuja kama wale wa vijana, kazi kwa vijana imeisha, hawa watu wa taka wanakuja wanamwaga hapa au kwa matakataka kwa milango ya watu. Wamekuwa pia wakichangana nao, hao wanafanya mchana, wala wanakuja usiku wanamwaga takataka hapa. Mpaka inakuwa saa zingine tunachukua jukumu kama wakaaji wa hapa karibu na takataka, si wenyewe twajaribu kulinda hapa wasije wakamwaga usiku.
Na ingine wamechoma hapa mpaka harufu, hatuwezi kukaa pia, kulala, kupumua usiku hauwezi. Na nimecomplain kwa councillor yote nyuma hapo, kwa chief. Kuna mwingine anaangalia hiyo ya mtaa, anaitwa Mike, na mwingine alikuja hapa alikuwa anaitwa Samuel Otieno, akasema lori inakuja, lori inakuja, lakini sijaona lori. Hii ni gonjwa tayari, tunapata gonjwa tayari. Iko mama hapo gonjwa tayari, na iko shida yote ya harufu, huwezi lala usiku. Nafikiri hawa jirani hawezi lala hiyo harufu hii. Shule ikifunguliwa ndio hiyo korona itaanza zaidi hapa. Hiyo kolera na korona itaingia tayari, iko inaingia basi.
Hata kama huyu jirani yuko hapa, yeye alalamika kila siku. Mboga hii twakula. Sisi ni mboga hizi. Si twatunda hapa na twakula. Na uchafu yote, ha? Ikiingia kwa hii mboga, ha? Si tunakula hiyo germs, na hiyo germs ndio tena mwakuja mwatokea tu takataka hapo.